Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza, kunifuatilia na kujifunza. Leo Mungu amenipa neema nikufundishe, na leo tuna topic. Topic ya leo inasema ndoto 9 watoto wako wanafuatiliwa na adui, wanafuatiliwa na wachawi au wanaharibiwa au wameshaharibiwa na watu wa giza. Kusoma kitabu cha Isaya 54:13, maandiko yanasema, na watoto wako nao watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Sasa ukiona amani ya watoto wako si nyingi, ukiona watoto kwenye ulimwengu wa roho hawafundishwi na Bwana, au ni watu wamebadilika na wana tabia mbaya kwenye ulimwengu wa roho au wa kawaida, jua kuna mikono ya adui au kuna malezi mabaya au kuna vita ya ukoo na ya kifamilia au kuna wachawi na washirikina wanaoandama watoto wako na wanataka kuangamiza. Usikubali uzao wako kuharibika. Maandiko yanasema usimnyime mtoto mapigo, maana hatokufa bali utamwepusha nafsi yake na uangamivu. Lakini pia maandiko yanasema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa tuangalie, tujue, tufahamu na tuelewe. Mungu anapoonesha ndoto fulani fulani za vitu hatari kwa watoto wetu, ina maana anatupa taarifa ili tuweze kujua, kuelewa na kufahamu namna ya kuwaombea watoto wetu, namna ya kuwabariki watoto wetu, namna ya kuwaweka karibu na Mungu, lakini pia kujua kuna maadui wanaopambana nao ili tuweze kuwaongoza katika njia ya kushinda. Sasa ndoto ya kwanza inayoonyesha watoto wako wanafuatilia, wanaharibiwa au wameshaharibiwa ni unapoona mtoto wako mtu anamchukua au mtu anamuiba, au unaona mtoto wako anadondoka kwenye kisima, anadondoka kwenye bahari, anadondoka kwenye mto na anapotea. Kwa hiyo anaweza kuibiwa na mtu au anaweza kuibiwa na mnyama au anaweza kuchukuliwa na mnyama au na mtu ambaye humwamini akambeba. Hata kama ulikuwa unamwamini lakini unaona anakunyang'anya au anamchukua mbele yako. Ina maana yule mtu hata kama unamwamini unakuwa si mtu mwaminifu, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ndo unazungumzia halisi. Anaweza kuwa ni mama mkwe wako, anaweza kuwa ni baba mkwe wako, anaweza kuwa ni mke wako, ni watoto wako, anaweza kuwa ni ndugu yako wa damu kabisa, au ni mtumishi au ni nani. Ukiona anamchukua mikononi mwako kama anampeleka, kama anamuiba, kama anamchukua, jua huyo mtu anataka kwenda kumtumia kwenye kazi za giza, wengine kumweka kwenye uchawi, mwingine kumweka kwenye ushirikina, mwingine kumuua, mwingine kumla, wengine kumpoteza kabisa au kumkosesha mwelekeo. Sasa usikubali, simama na maombi, tetea watoto wako, omba kinyume na mpango ya shetani ili shetani asichezee uzao wako. Lakini pia ukiona watoto wanachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho na wewe huna mtoto, basi jua baraka zako zinabebwa na huyo mtu. Ina maana huyo mtu ni adui, kwa sababu mtoto ni ishara ya baraka. Lakini ndoto ya pili, unaona mtoto wako amekufa au anaumwa, yuko mahututi, jua ana mashambulizi ya rohoni. Kwa hiyo jitahidi kumwombea, jitahidi kumweka karibu na Mungu, maana kuna mambo hatari yanaweza kutokea. Kuna watoto, kuna watu wengine walipoona watoto wao wanakufa au ni wagonjwa na mahututi, wale watoto walikufa, wale watoto walikuwa mahututi. Kwa hiyo usilete uzembe, omba, simama na Mungu, Mungu atamtetea na roho yake itakombolewa. Soma Ayubu 33 mstari wa 16 mpaka 30 utagundua hichi ninachokwambia. Lakini tatu, unaona mtoto wako kama akachanganyikiwa, ina maana mtoto wako kavurugwa, mtoto wako hana mwelekeo, mtoto wako atakosa ufahamu labda kwenye masomo, atakosa ufahamu kwenye maisha, labda adui anataka kumchanganya akili. Kwa hiyo usikubali. Au muda mwingine hana nguvu ya maamuzi, au anapitia maumivu makubwa au msongo wa mawazo. Sasa ni lazima ujue, ufuatilie, utambue kwa nini hii inakuwa hivi, nini chanzo chake, kwa nini iko hivi. Kwa hiyo mrudisha mtoto kwa Mungu, muombee, na kama anahitaji matibabu ya kimwili msaidie ili aweze kukaa sawa. Lakini pia mtenge na watu wasio sahihi ili adui asipate mlango. Lakini kitu cha nne, unaona mtoto wako kama amegeuka mnyama, labda ni bata, ni paka, kwa jua ni adui anambadilisha mtoto wako kuwa mtu wa ovyo. Ulishawahi kuona mtoto wako anageuka kama karatasi? Ina maana huyo mtoto atakuwa hana ufahamu na atakosa mwelekeo. Ulishawahi kuona mtoto wako anageuka bata? Ina maana huyo mtoto wamemfanya machukizo, aanze kula mavi au kufanya vitu vichafu. Au mtoto wako unaona anageuka paka, Anaiweka mbwa. Ina maana ni adui amemgeuza kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana roho yake hana roho ya binadamu tena, ana roho ya mnyama, hana roho ya binadamu tena. Ina maana adui amemharibu. Kwa hiyo usikubali kukaa na kuona mtoto wako anaharibika. Lakini tano ni ndoto mtoto wako unaona ni mshirikina rohoni, basi jua umemweka kwenye chama cha kichawi. Mwingine labda ni mama mkwe wako amemweka kwenye chama cha kichawi, mwingine ni bibi yako, mwingine ni mke wako au ni mume wako au ni ndugu yako au ni rafiki yako, ni jirani yako amemweka kwenye chama cha kichawi, au amechukua nyota yake, au ni mtumishi wa uongo umempeleka madhabahuni kwenda kumwombea, kumbe ameenda kuchukua nyota yake na maisha yake. Kwa hiyo msipojua, watoto wengi wanaharibiwa. Lakini sita, unaona mtoto wako yuko uchi kila mara rohoni, au ni mchafu rohoni, au ana nguo chafu, jua huyo mtu kuna machukizo yanaendelea kwenye maisha yake. Huenda ameingizwa kwenye ushirikina, huenda anaishi maisha yasiyompendeza Mungu, kuna vitu vinaendelea, au anatembea kwenye laana. Kwa chunguza wewe mama, chunguza huyo mtoto, lakini chunguza watu walio karibu na wewe, huenda wanakutendea kwa akili na wanachezea watoto wako. Lakini ndoto ya saba, unaona mtoto wako yupo kwenye matope au kwenye mavi, ina maana ni adui ameamua kutesa mtoto wako. Ina maana mtoto wako huenda anaishi maisha yasiyofaa, kuna mashambulizi, kuna vita, kuna uharibifu umetuma kwenye maisha yake ambao utaweza kumletea giza na kumharibu. Kwa hiyo usikubali rafiki yangu. Lakini nane ni ndoto mtoto wako anakula nyama za watu au vitu vichafu, ina maana anarogwa au anawekwa msukule au anafanywa mchawi na mganga na mshirikina. Kwa hiyo chunguza, angalia, watoto wengi wameharibiwa. Mwingine ni rafiki yako, mwingine ni ndugu yako, mwingine ni mama yako, ni bibi yako, ni mama mkwe. Wamemloga, wamemkamata mtoto wako kiroho na wamemweka kwenye vyama vya uchawi. Kwa hiyo usikubali hiyo biashara. Simama na Mungu, mtetee Mungu, mtetee mtoto, na simama kwenye maombi, simama kwenye mifungo, kataa hiyo hali, kataa hilo lango, maana watoto wengi leo wanaingizwa kwenye vyama vya uchawi na shetani anaharibu watoto. Nami natamka juu ya mtoto wako kuanzia sasa, malango yote ya kichawi yameharibika na hatoteswa tena kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia tisa, unaona mtoto wako, unaona ndoto, unamwona mtoto wako makaburini, au anafukua maiti, au anatembea makaburini, au amelala makaburini. Jua ni roho za mizimu zinataka kumfanya huyo mtoto mchawi, au majirani zako, au maadui zako, au wewe kama mama ni mchawi au ni baba ni mchawi, na maana na mtoto wako anaenda kurithi ushirikina. Kwa hiyo jichunguze, kama ni wewe mama mwenyewe, baba mwenyewe ndo mchawi, geuka, okoka. Kama ni ndugu yako, ni mama mkwe, baba mkwe, ndugu yako, bibi yako ni washirikina, au majirani zako, marafiki zako, kuwa makini kumtetea mtoto. Omba Mungu akufunulie ni nini maana yake, ili uweze kumtetea mtoto. Na watoto wetu watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wetu itakuwa ni nyingi. Lazima tuzidi kuwabariki watoto usiku na mchana, kama Yeremia alivyochaguliwa, na watoto wetu pia wanaweza kuchaguliwa. Na waombea watoto wako, naombea watoto wote kuanzia sasa hivi. Mungu aachilie neema na utumishi ndani yao na roho ya unabii ndani yao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kabla ya kukuumba Mungu alikujua wewe mtoto unayesikiliza, au mama mwenye mtoto au baba mwenye mtoto. Na kabla ya kumuumba huyo mtoto Mungu alimjua, na kabla ya kumtoa Mungu amemtakasa, amemfanya nabii wa mataifa. Nami naachilia neema na kipawa juu yake cha utumishi na unabii kwa jina la Yesu. Nafunga lango la kichawi na kiganga na kishirikina, nafungulia lango la unabii ndani ya mtoto wako. Kuanzia sasa uzao wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Natamka juu ya watoto wako wamebarikiwa. Kila atakayewabariki atabarikiwa, na atakayewalaani ameshajilaani mwenyewe kuanzia sasa. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Amen. Thank you for watching.